CNN wamefanya ile kitu. Niliwaambia tu today at any time CNN wanaenda kurelease the documentary ya kile kitu ambacho kiliweza kufanyika katika taifa tukufu la Tanzania. Sasa hivi unajua mimi nimekuwa na mawazo mengi sana, nimekuwa nikifikiria a lot kile ambacho kinaendelea ndani ya akili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nilikuambia saa hii kama ni kufuka, we are almost. Manake tumekuwa tukisema kile chenye kilifanyika katika taifa kuu la Tanzania kilikuwa kinaangaliwa na dunia yote, na sasa hivi ile miili ambayo Mama Samia alikuwa anakataa na Wizara ya Afya ikakataa, hiyo sio hospitali, sio mochari ambayo miili imetandikwa chini imejaa. Haya, ukweli ndio huo, eh? Ukweli sasa umetokelezea. CNN imeconfirm idadi za mochari, na hiyo ni miili ya waandamanaji ilikuwa imerundikana kwa sakafu staili kama hiyo. Hey, my good Tanzanians, kama uko hapo mahali unanitegea, ninaomba usongee, ukae utulie, maana sasa ndio kumewaka. Na ninakuomba kabla tujaendelea na hii video, subscribe kwenye YouTube channel, like hii video ili tuweze kusongea mbele kwa pamoja. Niliwaambia asubuhi CNN walikuwa wameingia katika nchi ya Tanzania kujaribu kufanya upelelezi na kutengeneza documentary ya kile kitu ambacho kimefanyika katika taifa la Tanzania. Na sasa hivi hiyo documentary vile nimeshakwambia imeshatoka. Hiyo video wameshaiweka. So dunia mzima imeweza kuona na kuwitness kile ambacho kilifanyika. Imagine mauaji ambayo yalifanyika Tanzania ni mauaji mabaya sana, mauaji ya ukatili ya hali ya juu. Kutokana na ile ripoti ambayo CNN wameweza kupeana, wamesema there is nobody ambaye alishuti waandamanaji, ile ni jeshi la polisi. Na hiyo ni kitu ambayo serikali ya Mama Samia ilikuwa inajaribu sana kukataa, mpaka kukawa kumepatikana wanaume wengine watatu wakaekelelewa kwa sababu walionekana hawajavalia uniform, na ikasemekana hawa ndio walioua waandamanaji na hawa sio wanajeshi, sio wanapolisi wa kikosi cha Tanzania. Kile kitu ambacho kimekuwa confirmed, kile kitu ambacho kimeonekana ni kuwa jeshi ya polisi ndio iliua waandamanaji. Mambo mengi ambayo Mama Samia alikuwa anakataa hayakufanyika hivyo, sahihi yako wazi. Katika mochari ya Mwananyamala ilikuwa inasemekana kuna miili imetapakaa kote, lakini Wizara ya Afya ikishirikiana na serikali ikatokea ikasema that is fake news. But mimi ningependa kuwakonfirmia that ile ni hospitali ya Mwananyamala na ile ni miili ilikuwa imelala hapo, vile nilikwisha kuwaambia, mpaka watu wengine wakaangalia wakaona wapendwa wao wakiwa wamelalishwa kwa floor. Ukatili wa hali ya juu. Imagine kile kitu ambacho kimenistua sana katika hiyo ripoti ya CNN ni kuwa hata kabla waliouawa wauawe, wengine walikuwa wanachukuliwa in a room cold, baridi, wanalazwa chini. Imagine ni kama mtu akuchukue akuweke ndani ya fridge akufungie huko ukiwa hai. Kuna daktari ambaye alikuwa ameongea na CNN lakini akakataa asitambulike yeye ni nani, na ni kwa sababu ya ile ukatili ambayo uko katika taifa la Tanzania. The moment amejulikana yeye ni nani, anachukuliwa, anatekwa na anamalizia kifo. Huyu daktari akasema wakati miili, tuseme watu waliokuwa wamepigwa marisasi walifikishwa hospitali, wakiwa wengine bado hawajakufa, wako hai, Daktari wanapojaribu kuwashughulikia, jeshi la polisi linakuja linawaambia hachana na wao, tunawapeleka mochari. Na watu wanapepwa hivyo hivyo, wengine wakiwa hai wanapelekwa mochari. Na wanasema jeshi la polisi hiyo inasema wacha tuwachukue huko mochari wakafie huko. Imagine hizo hali zote na ile mambo yote ambayo ilifanyika huko. Mimi nawaambia ukweli, ukiangalia that report ya CNN, zile video nilikuwa nawaambia wao wamesiweka. There are some videos zimewekwa hapo mpaka wameonyesha mama ambaye alipigwa risasi akafa na alikuwa mjamzito wa miezi 3. So painful. Ndio mimi ninawaambia hivi, wale ambao walifanya mambo kama haya, hata kama ni wewe jeshi la polisi mahali huko ulifanya mauaji kama haya, kisha na maana kwa sababu wewe ni chawa wa serikali ya Mama Samia, huwezi kutoboa vizuri. Tuseme tu ukweli, there is no way mtu anaweza akakaa vizuri, akarelax, akatulia, akakuwa na maisha mazuri, akafurahikia maisha, ili hali ameua watu wenye hawana hatia, mpaka viumbe wa Mungu vilikuwa ndani ya tumbo ameua, na ameua hao watu wote bila hatia. Wamefanya nini? Nikakuambia, nikakuwekea asubuhi video yenye nimefanya asubuhi, mama mwingine analia, anasema mtoto wake alitolewa kwa nyumba, huyo mama akiwa hapo, wakiwa na yeye. Jeshi la polisi likafika hapo, likamchukua huyo mtoto likapeleka, mpaka wa leo hajaona mtoto wake. Huo si ukatili wa hali ya juu? Hayo ni mauaji ambayo Watanzania wanafaa kusimama, wapase sauti zao na waseme hatutaki. Kwa nini mauaji kama haya? Hata afadhali yule mkoloni kile ambacho alikuwa anafanya kuliko, unajua sometimes mimi nashangaa Mwafrika mwenzako anaua watu kama sijui ametoka wapi, ameua watu kama kana kwamba ametumwa, akaambiwa enda uue, ukiua wengi ndio utakuwa president. Mimi namhurumia Mama Samia, lakini sitaki kumhurumia. Wacha achukuliwe hata aenda ICC, kwani iko nini? Na kama kuna gereza ya dunia aenda awekwe ndani akufie huko, maana haya yote kayasababisha yeye. CNN imetoa report na imeconfirm hata kura zenye zinasemekana zilipiwa huko, hakuna kura ambazo zilipiwa. Wacha ile juzi mama alikuwa anatapatapa mpaka anachanganyikiwa, anashindwa aseme nini, aongee nini, ajitetee vipi. Kufika jana, hiyo ndio hali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuwa anatapatapa tu, mara walilipwa ndio waandamane, mara walifanya nini ndio waandamane, mara sijui nini. Sasa hivi wakati hii ripoti imetoka ambayo imepatiana thibitisho ya kutosha ati jeshi la polisi liliua watu, najaribu kujiuliza tu maswali, hata sema nini sasa? Hata sema nini sasa? Maana ukweli wote wa kila kitu ambacho hakutaka kijulikane kimekuja wazi. Everything is out. Leave alone CNN, Al Jazeera inakuja. Watanzania, Watanzania, haki lazima ipatikane. Mama Samia must go.